Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari za mchana, mambo zenu. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana ndugu wanahabari kwa kuweza kuitikia wito. Niseme asante sana labda. Okay? So lengo na madhumuni ya kuwepo hapa ni kampeni yetu hii ama kampeni yangu ya bili za maua ambayo nataka kuianzisha. So nilikuwa nataka nizindue rasmi, so nikaona sio mbaya nikaweza kuwaita nyie ili tuweze kufanya uzinduzi huu. And labda bili za maua ni nini? Of course ni campaign ambayo itakuwepo ndani ya mwezi mmoja ama na zaidi, inategemea jinsi tunavyokuwa tunaenda na nini. Of course nimeona sio mbaya nikiwa na connect na mashabiki zangu moja kwa moja, nikijaribu kurudisha kwao kwa sababu wamekuwa wapenzi wa muziki wangu kwa muda mrefu sasa, na wamekuwa ni watu ambao wanapenda kunisikiliza, kuenjoy muziki wangu na kuwepo karibu na mimi kwa shida na raha. So nikajua kuna vitu ambavyo kuna watu wengine wanakuwa wanaweza hawawezi kuvifikia ama wanakuwa wanapitia. So sio mbaya na mimi nikajaribu kurudisha kwao. So tutakuwa tunadili na bili ni nyingi, mambo ni mengi, of course maisha yanakuwa yana changamoto. So sio mbaya na mimi nikaamua kurudisha kama hivyo. Bili ambazo tutakuwa tunalipia ni bili za maji, bili za umeme au luku, ving'amuzi, bima na social, I mean, na services za boda boda, of course bima za afya za watoto and house rent ama renti za nyumba, tuseme labda kodi za nyumba, of course marejesho ya vikoba, gesi, vocha ama airtime, kifurushi cha chuo kwa ajili ya wanafunzi na vitu vingi, na bili ni nyingi, mambo ni mengi. Tutakuwa pamoja, sitaweza kuwagusa kila mmoja, lakini na hope nitaweza kurudisha kwenu nyinyi mashabiki zangu. Of course shida tunazo, kila mtu anazo, lakini hakuna vibaya, sio mbaya kwamba tukiwa tunajaribu kusaidiana hapa na pale. So yeah, bili za maua, let me present it to you guys. Yeah. Labda kama kuna pia bili za maua inataka labda niseme pia itapitia vitu vingi, na bili ambazo naweza kulipia hapa leo ni mojawapo ni ya baba yangu ama godfather. Of course ni mtu ambaye ameweza kunisaidia sana. Yaani siwezi nikarudisha chochote ambacho amewahi kunisaidia mimi hata nusu. Lakini nikaona sio mbaya hata leo niweze kugusa sehemu yake kule Muheza kwa watu wake, ambapo watu wake yeye ni watu wangu. So nikaamua nianze nao. So nitaweza kulipa bili za bima ya afya kwa watoto 100 wa Muheza. So ndo kama hivyo tumeanza kulipia kidogo kidogo, ndo kama hivyo naona bili za watoto, bima za afya za watoto 100 ambao watakuwepo wanapatikana Muheza, of course kijiji cha baba yangu ama my godfather Mwana FA ama almaruf kama Mwana FA of course ama Hamisi Mwinjuma. And bili zitakuwepo nyingi na watu ni wengi, na nitajitahidi kugusa kila ninayekutana naye, lakini sitaweza kugusa kila mtu. And I hope kwamba mtapokea chochote ambacho nimeamua, I mean tumewaza kushare na nyinyi mashabiki zangu. Sio rahisi kusema sasa hivi kwa sababu hatujajua mtu mwenye tatizo, hatujapata mtu ambaye ana tatizo la muda gani. Kwa tutakapokutana naye tutawasiliana naye ama tutawasiliana nao kwa ajili ya kujua ni tatizo lake ni bili ya muda gani, kama tutamudu tutafanya. And of course ni kwa wale ambao hawana uwezo. Kwamba kweli tunapata hela kutoka kwa hawa hawa mashabiki zetu. Na wamekuwa ni watu wa kutuonesha support sana iwapo pale ambapo tunahitaji wakati wote. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, wapenzi wa muziki wangu, nimeona at least this time around nifanye kitu kwa ajili yao. Kwa hiyo sio kwamba ni kwa sababu tu kwamba kunao uwezo ama sijui nini, lakini pale ambapo mtu unatoa haimaanishi kwamba unao zaidi ama umepata zaidi. Hapana, ila unatoa kwa sababu unahisi kuna wengine wanahitaji. Yeah. Kuwapata na jinsi nitakavyokuwa na connect nao ni baada ya hapa nitaanza kuonesha Jinsi ya kukutana nao na kuconnect nao kupitia mitandao yangu ya kijamii na mambo mengine. Kwa hiyo baada ya hapa kuna vitu zaidi vingine vikubwa zaidi ambavyo vinakuja. So watu tu wakae karibu na mimi, kwa yeyote ambaye anapenda mziki wangu ama ni shabiki ni mpenzi wa mziki wangu. Ndani ya mwezi mmoja, lakini itakuwa pia ni project endelevu ama ni kampeni endelevu. Kwenye social media, of course, kwenye social media zangu namaanisha Facebook, Instagram na Twitter, kote natumia @MauaSama. Sema tumeona tufanye kwa sababu Disemba tunakaribia kufunga mwaka. So mimi nimeona nifunge mwaka na mashabiki zangu, na hivi ndio namna ambayo nimeamua kufunga mwaka wangu wa mziki wangu na maisha yangu yote nimeamua kudedicate kwa mashabiki zangu ama wapenzi wa mziki wangu. So kweli muda ni mchache, lakini ni project endelevu ambayo tutaendelea nayo hata baada ya kwamba tutakuwa tumemaliza. Shida za watu haziwezi kuisha, hata sisi wenyewe tuna shida kila siku, hakuna mtu ambaye asiokuwa na shida. Ndio maana nikasema itakuwa project endelevu. Pale ambapo tunajaliwa tutaendelea kutoa kwa ajili ya mashabiki na kwa ajili ya watoto ambao wako karibu na sisi. Hata utani naye sina. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenisaidia sana sana kwenye maisha yangu. Amenisaidia sana. Yaani hata hivi ninavyosimama hapa na nyinyi kuja kote, wote mlivyoacha shughuli zenu mkaja kwa ajili yangu, yote ni yeye. Nikaona sio mbaya nikaanza na yeye hata kurudisha kidogo kile ambacho tumejaliwa kwa sasa, kwa sababu yeye ame play part kubwa sana. Hata hao mashabiki wote niliowapata nimewapata kupitia yeye. So nikaona yani ni kama nimpe privilege ya kuanza na yeye kwa sababu ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Kampeni yangu mimi inawahusu watu ambao hawajiwezi, yani watu ambao yani hawana uwezo yani hawawezi ku afford kulipia hizo bili kwa wakati huu. So Rostam nadhani wao wanajiweza.
Mashabiki wao, kwa sababu Mwana FA amesaidia watoto wa jimboni kwake.
Wapambane na hali yao. Hao watoto wa jimboni kwake ndio wana, yani ndio watoto wa mashabiki. Yeah, nasema hao watoto wa jimboni kwake ndio watoto wa mashabiki zake, ndio watoto wa ambao wamezaliwa na mashabiki zake yeye pamoja na sisi wote. Kwa hiyo ninaposaidia mtoto wa shabiki, ninamsaidia shabiki yangu wote. Yeah. Asante.
Sawa. Bwana, naomba kwanza nianze kujitambulisha. Jina langu naitwa Mark, ni mwakilishi wa Mauasama kama manager, lakini pia ni mwakilishi wa Fiasco Group. Hii ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya ununuzi zaidi. So kimsingi kama ambavyo tumeelezewa na Mauasama hapa kuhusiana na hii kampeni, la ziada la kuongeza zaidi ni kwamba kampeni hii ni ya mwezi mmoja kuanzia leo mpaka mwanzoni mwa mwezi wa kwanza, lakini tunategemea pia kuwa kampeni endelevu kulingana na mahitaji na namna ya watu ambavyo tunaweza kuwapata. So kimsingi kampeni hii tutaenda kuiendesha kwenye media jioni ya leo, nadhani kutoka leo mpaka kesho tutakuwa tumepata partners wetu kwa ajili ya kuona namna ya kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hata utaratibu tutakaowapata kwa namna ya kuwapatia hizi bills ambazo tunaenda kuzilipa ni zaidi katika media na digital platforms za Mauasama. Na kwa kuchambua zaidi, kuna bill moja hapa imehusisha bodaboda na bajaji. Hii ni bills ambayo inaenda kufanyiwa kuwalipia watu wa bodaboda insurance zao pamoja na service zile za mwezi mmoja kwenye vyombo vyao. Lakini pia tunatazamia kufanya tamasha moja kubwa hapa pa Dar es Salaam. Nadhani tarehe mpaka kufika jioni ya leo tutakuwa tumeipata, na tamasha hili litakuwa ni la wazi, litahusisha wasanii wa ndani pamoja na wasanii wa nje wachache, na lenyewe litakuwa bure. Kimsingi ni kwamba watu watakuwa hizo bills Maua atakuwa amezilipia. Kwa hiyo tutegemee tamasha hilo kubwa litakuwa la wazi. Kimsingi watu mashabiki na Watanzania waweze kufuatilia Mauasama kwenye peji zake, lakini tukishakuwa na partners wetu ambao watatupa utaratibu wa namna ipi sahihi ya watu kuweza kuzifikia hizi bili, tutakuwa pamoja naye.
Target yenu ni kufikia watu wangapi kwenye hii bili za Mauasama?
Kimsingi lengo la kwanza la kampeni ni kufikia Watanzania wote, kwa maana ya kila mtu aweze kufahamu nyakati tulizokuwa nazo ni kipindi ambacho tunaenda msimu wa mwisho wa mwaka, maana kuna sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Kwa kimsingi tunajaribu kukumbushana baadhi ya majukumu ambayo tuko nayo, lakini kwa upande wa Maua ametazamia kuyafikia makundi machache, kwa maana ya idadi sahihi ya namba sasa hivi hatutakuwa tunaweza kuipata mpaka pale ambapo Tutakuwa tunawafikia wale wahusika. Kwa hiyo na hii haitakuwa kampeni kwa ajili ya Dar es Salaam peke yake, tunatazamia kuifanya kampeni hii tuweze kuwafikia watu wa mikoani, kwa sababu tunaamini utandawazi umekuwa, kuna namna ya kupigiana simu, ujumbe mfupi na social media, tunaamini tutawafikia watu wengi zaidi.
Maana yangu ni kwamba Mauasama anajua idadi ya wafuasi wake kwenye Instagram labda ana milioni 1, kwenye YouTube ana subscribers labda 500,000 au 600,000. Malengo yake ni kufikia wale watu wote 1,100,600,000 au kufikia watu 500,000, 200,000 au 100,000.
Swali lako kimsingi ni kwamba kujua watu wenye shida sasa hivi au wenye mahitaji, kwa maana sahihi ya kuwapata kwa muda mmoja hauwezi kujua.
Kwa hiyo mzigo upo tu wa kusaidia watu wote.
Mzigo upo, kwa maana ndio maana pia kampeni hii inaruhusu wadau, inaruhusu makampuni, taasisi ambazo zinaweza kushirikiana nasi kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi, kwa sababu hizi ni huduma ambazo karibu huduma zote hizi zinatolewa ndani ya nchi, yani maana yake service providers wengi ni hapa hapa ndani. Kwa hiyo tunakaribisha makampuni, taasisi ambazo zinaweza kushiriki nasi kwenye hii kampeni, milango iko wazi.
Sawa. Ishu ya tamasha litakuwa linahusisha tuna Maua ndo analibeba, itapata combination ya wasanii wengine, na kwa sababu umesema ni free, ina maana itafanyika sehemu gani? Labda ni kwenye ground, ukumbini, itakuwaje? Labda kidogo tuelezee, na natarajia lifanyike lini?
Sawa, tamasha hili ni la wazi kwanza na ni la bure. Kimsingi bure ya malipo ambayo tunazungumzia hapa ni kwamba hakuna kiingilio, ila hizi gharama zote za uendeshaji wa hilo tamasha kama kampeni inavyoeleza kwamba hizi bili zitakuwa Maua amezilipia. Kwa hiyo tutegemee kuwa na tamasha moja kubwa la wazi hapa Dar es Salaam, na ikiwezekana tunategemea kufanya na matamasha mengine nje ya Dar es Salaam ambao ni mwaka huu, kabla ya mwaka huu kuisha, ambao tunategemea kuwa na wasanii ambao ni marafiki wa karibu kabisa wa Maua watakuwa wanashirikiana nao.
Mwaka huu tu?
Swali kwa Mauasama.
Mwezi mmoja kwa matazamio ya kampeni, tumeamini kwamba tunaweza kuwafikia wachache kadri tutakavyoweza, na kimsingi kila siku tutakuwa tunaweza kulipa hizo bills kwa zaidi ya watu 20 mpaka 50. Kwa hiyo kwa kila siku itakayoenda kwa Mungu kwa wiki tutakuwa tunaweza kupay hizi bills.
Na wanafunzi mnawapataje? Wanaandika barua.
Nizungumza kuhusiana na tunaamini watu wengi sasa hivi wako wanaweza kufuatilia vyombo vya habari na sio wote ambao wanatumia hizo digital platform. Kwa hiyo tupo kwenye mazungumzo na miongoni mwa media house ambaye atakuwa sehemu ya ushirika wetu, ambaye anaweza akatufikishia ujumbe, kwa maana ni rahisi mtu kusikia chochote ambacho tutakuwa tunakiidentify, either kwa kutuma message, kwa kupiga simu, kwa social media, na akaeleza changamoto yake wapi alipo, tunaweza kuicover hiyo. Hii wakati inaendelea, Maua kama yeye ni mwanamuziki, kwa hiyo tutegemee kuwa na nyimbo moja ambayo itakuwa haijakamilika, yani kwa maana wimbo moja una verse moja na una chorus, na sehemu itakayobakia itakuwa wazi, ambayo tunategemea wiki hii mwishoni itakuwa imetoka, na hiyo nyimbo itakuwa free kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na uwezo. Akiingiza hizo voko zake tukahisi anafaa kwa wakati huo, basi tutatumia. Maana yake kama atakuwa ni msanii ambaye anachipukia, itakuwa ni sehemu sahihi ya kwake naye kupata nafasi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.